Bwana asifiwe.
Amen.
Nawasalimia wote ambao wamefika katika kanisa letu na Synagogue of Hope Church hapa Kasarani.
Yes.
Tuko hapa Kasarani kwa DO.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Na wale pia wale wote ambao wako katika social media, wale wako katika Facebook na YouTube, karibu sana, karibu sana. Bwana asifiwe.
Amen.
Amen. Na tuko katika mwezi wa 4.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwezi wa 4 tumeanza na tunaendelea vizuri, na ninajua tuko na ushindi mkubwa katika mwezi wa 4.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Ni lazima tuwe na ushindi in every single month.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Januari, February, March hata April, ni lazima tuwe na ushindi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna lengo, kuna pahali ambapo tunalenga.
Yes.
We are very focused na lile neno ambalo Mungu aliachilia katika hii madhabahu, ambalo ni neno la kupursue, overtake and to recover all.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. Na kwa hivyo katika madhabahu yetu tumeangalia sana yale mambo ambayo yanaweza kuzuia.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yale mambo ambayo yanaweza kuzuia uweze kuingia pahali ambapo Mungu ameweka baraka zako, uweze kuingia pahali pako pa hatima, the place of your destiny.
Yes. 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 Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna mambo mengi ambayo yanazuia watu tofauti, na most of the times kuna kitu ambacho kinaitwa discernment.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na discernment inatokana na Roho wa Mungu.
Amen.
Discernment comes from the Spirit of God.
Yes.
When the Spirit of God dwells in someone, the spirit of discernment will always take you to different positions that you need to be.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini kuna mambo mengine tofauti ambayo ni lazima tuangalie.
Yes. Amen.
And one of the things ni lack of understanding.
Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lack of understanding inaitwa ignorance.
Yes.
Ignorance ni kukosa kuelewa.
Yes.
Yaani haujui. Haujui, haujui na haujui, haujui.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu mambo mengi ambayo yanahubiriwa na yako katika Biblia ni ukweli wa Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is the truth that is in God juu ya kila kitu ambacho ameongea juu yake.
Yes. Yes. Amen.
Neno la Mungu linasema, Bwana Yesu asifiwe,
Amen.
it's like a sword ambayo inakata upande wote, ni kama upanga ambao unakata upande wote.
Yes. Amen. Amen. Yes.
Na kwa hivyo neno la Mungu linapoingia katika, unapolitumia kwa ujasiri, kuna mambo ambayo itafunguka kwa urahisi, na sio kwa sababu ya nguvu zako, ni kwa sababu uliapply neno la nguvu wakati ambapo lilifaa.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Understanding to apply the word of God when necessary.
Yes. Amen.
Na unakuta sasa tunasoma sana maneno ambayo imeandikwa katika Biblia, lakini hatu practice yale maneno katika maisha yetu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yale maneno tunaambiwa yako na nguvu na yako hai.
Amen.
The word of God is living.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wakati ambapo unanena neno la Mungu katika situation yoyote ile, kuna nguvu ambayo unaachilia katika ile situation, na shetani ama chochote kile ambacho kimesimamishwa mbele yako, hakuna kitu ambacho kinaweza kusimama kinyume na lile neno ambalo umeachilia.
Amen.
Na ndivyo tunaambiwa ni lazima tu apply neno la Mungu kwa kila hali ambayo tunapitia.
Yes. Amen.
Kuna wakati ambapo unaweza kuwa unapitia maneno ama mambo magumu, lakini saa zingine watu wanafika point ambayo hata hawaamini Mungu.
Yes.
Sometimes you do not even understand the word of God.
Yes.
Kwa sababu ukijaribu kuunderstand vile Mungu anasema, Na ile condition unapitia, unaona ni kama mambo mawili ama dunia mbili ambazo haziwezi kuonana.
Yes.
Kwa sababu wewe umeamini lakini bado uko katika shida, na zile shida ambazo ziko katika maisha yako hazionekani ni kama zitakuwa na mwisho hivi karibuni.
Yes.
Na kwa hivyo you despair, unakosa kuona kama kuwa neno la Mungu linaweza kuwa linamaanisha vile anasema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is what we call ignorance.
Yes.
Ignorance ni kwa sababu ya kukosa understanding, ya kuweza kujua na kulishikilia neno la Mungu.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka nikuambie kile kitu ambacho Mungu amesema atafanya, atafanya.
Amen.
The only problem ni kuwa wakati mwingine hafanyi kama vile sisi tunataka afanye, na hafanyi kwa misingi ambayo tunataka afanye, na hafanyi wakati ambapo tunataka afanye.
Yes. Yes.
Kwa hivyo sisi sometimes tunamuita Mungu na tunataka afanye mambo kulingana na vile tunaona.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na vile tunaona.
Yes.
Na kwa hivyo Mungu anapofanya tunafikiria Mungu amefail.
Mm-hmm.
Na kwa hivyo watu wengi wana opt kuangalia njia zingine za kuweza kusuluhisha zile shida.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The lack of understanding.
Yes.
Na hiyo lack of understanding ndio inatuma watu wengi wamekuwa saa zingine wameamini na saa zingine wana imani zao zinawapeleka kwingine.
Yes.
Lack of understanding ndio inatuma watu wengi waende kwa watu ambao wanaitwa diviners.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lack of understanding. Lack of understanding ndio inatuma watu waende kwa false prophets, pahali ambapo wanaenda kuangamia.
Yes.
Na hii lack of understanding ndio inatuma watu wengine waende kwa wachawi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini sio lack of understanding peke yake.
Yes.
Shida ambazo pengine unapitia alafu ukikosa kuelewa the way out.
Yes.
Kwa hivyo wakati ambapo unapitia shida yako, ni lazima uangalie sana, uende katika njia za Mungu, ili wakati ambapo utakuwa unatoka katika ile shida, ni nguvu za Mungu zitakuwa zimekupeleka na zimekutoa.
Amen. Yes. Amen.
Lakini watu wengine wakiwa na shida mingi wanaangalia pahali pengine kutafuta baraka ama kutafuta amani.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So this is ignorance ambayo most of the times watu hawajaweza kudeal nayo.
Yes.
Na kwa hivyo kuna kitu ambacho ni lazima tumuelewe Mungu na tuelewe njia za Mungu kwa every condition that we are in.
Yes. Amen. Yes.
Otherwise, kuna watu wengi ambao wataelewa Mungu kwa mambo mazuri.
Yes.
Wakati ambapo mambo yanakuwa mazuri katika maisha yako, unaweza kumuelewa Mungu. Lakini mambo yakianza kuwa mazito, unakosa kuelewa Mungu.
Yes.
Kwa sababu kuna watu wengine hata wanajiuliza Mungu alikuwa wapi wakati hili jambo lilikuwa linafanyika.
Yes.
Anything can happen kwa sababu wewe uko katika mwili huu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kitu chochote ambacho huwa kinafanyikia watu wengine kinaweza kukufanyikia.
Yes. Yes, true.
Lakini hakuna wakati ambapo unafaa kuuliza Mungu alikuwa wapi hili jambo lilipokuwa linafanyika.
Yes. It's true.
Lakini ukiuliza hivyo ni kukosa, ni kwa sababu wewe haujakuwa na understanding ya vile Mungu huwa anafanya mambo.
Yes. Mm-hmm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu saa zingine anaweza kuwa ameachilia mambo mengine yafanyike katika maisha yako.
Yes.
Lakini tunajua kulingana na neno la Mungu kuna njia ambayo Mungu unamwamini na anakutoa katika ile hali. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo hata kama ni mtu amekufa, hata kama ni watu wa familia wametuacha, hata kama ni magonjwa yamekamata miili yetu, hakuna wakati ambapo tunafaa kutoka katika neno la Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu in anything that you go through, neno la Bwana ndilo suluhisho ya shida yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu tunaambiwa shetani ndiye mwanzilishi wa uongo.
Yes.
Na kwa hivyo anything that you believe that is not in the word of God, unaamini uongo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii dunia ina uongo mwingi na watu wana uongo.
Kabisa.
Na hali zozote zile ambazo unaweza kuona, wewe unaweza kuona ni kama kuna tumaini pahali pale, lakini kumbe ni uongo.
Yes. Yes.
Lakini tunaambiwa the only place ambayo unaweza kuweka imani yako, even when you are passing through hell, ni katika neno la Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu Mungu hashindwi.
Yes.
Kuna watu wengi ambao Mungu alienda nao na walipitia katika hali ngumu, lakini zile hali ambazo walipitia Mungu aliwapatia ushindi.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu wengi ambao walimwamini Mungu wakati ambapo walikuwa na shida mingi, na huyu Mungu alikuja kuwapigania.
Yes. Amen.
Ukiangalia kama the case of Daniel.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Daniel na wale Shadrach, Meshach na Abednego, wakati ambapo walikuwa wanaamini Mungu, walikuwa tayari wametekwa nyara.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
They had been captured. Na walikuwa wamepelekwa pahali ambapo walikuwa wafungwa.
Yes.
Lakini kwa sababu waliendelea kuamini Mungu, kile kifungo ambacho walifungwa, walifungwa na wakapelekwa katika palace ya mfalme.
Amen.
Na sio palace tu, walipewa viti vikuu za kufanya uamuzi katika the land of Babylon.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu ya imani ya Mungu. Kwa hivyo Mungu wakati ambapo unamwamini, hata wakati ambapo unapitia katika shida mingi, kuna njia ambayo Mungu anatumia ya kukimbia.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
There is always a place that God will intervene in your situation.
Amen.
Unaangalia mtu kama Esther, wakati ambapo walikuwa mateka, wakiwa na mtu mwenye alikuwa anaitwa Mordekai.
Yes. Yes.
Na Mordekai alikuwa mtu mwenye hata haonekani kama ni mtu wa maana, lakini aliamini Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini mwisho wa Mordekai alifanyika kuwa mtu mkubwa sana, lakini sio kwa sababu alisoma vizuri ama alielewa mambo, ni kwa sababu ya imani yake katika Mungu wake.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuangalia vile alikuwa amepangiwa kuuawa. The night ambayo alikuwa amepangiwa kuuawa the following day, ndio Mungu alimtokea yule mfalme na akaanza kuwa na vuguvugu ya mawazo, na akaenda katika zile kumbukumbu, the Chronicles books ambazo walikuwa wameandika mambo ambayo yametendeka katika ile nchi, na akaenda katika kitabu ambacho Mordekai alikuwa amejulikana.
Yes. Yes. Yes.
Siku moja alitimbua njama ya watu wawili ambao walikuwa wamepanga kuua mfalme.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na siku hiyo mfalme hakulala, alifikiria jinsi anaweza kufanya mambo mazuri juu ya Mordekai.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo inakuonyesha vile Mungu, even when you are at your lowest, bado huwa anakupangia mambo mazuri.
Yes. Amen.
But the understanding saa zingine ya neno la Mungu vile linasema juu ya situation yako huwa inatuma mtu atoke katika zile njia za Mungu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So today mimi nataka tu focus na kuweza kujua mpango wa Mungu katika maisha yako, kwa sababu Mungu kuna mambo ambayo wewe unapitia, lakini katika hilo jambo ambalo unapitia bado Mungu anaweza kutoa kitu kizuri katika hiyo hali yako.
Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo biashara ambayo unaona kama inaisha, Mungu kama unamwamini, hiyo Mungu anaifikiria vile atainua.
Yes. Amen.
Ukiangalia kwa macho ya kawaida imeisha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hakuna kitu ambacho kinaweza kuchukuliwa. Lakini kuna neno ambalo ni la mwisho, ambalo ni neno la Mungu.
Amen.
Nisomee katika kitabu cha Ezekiel 37.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekiel 37. Kama vile pengine kuna watu ambao wamepitia hali ambazo haziwezi kueleweka.
Yes.
Umepitia hali ambayo unafikiria wewe ndio unaelewa, watu wengine hawawezi kukuelewa.
Yes.
Na kwa hivyo unaweza kufanya anything kwa sababu wewe ndio unaelewa hali yako.
Yes.
Lakini kuna yule mwenye ameshikilia ulimwengu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yule mwenye aliumba kila kitu ambacho unajua na kila kitu ambacho kimefichwa katika siri, yeye anaelewa.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo hata shida zako yeye anaelewa zile shida ambazo unapitia. Lakini the lack of understanding inatuma saa zingine watu waende wakatafute usaidizi pahali ambapo usaidizi hauko.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Inasema nini?
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu.
The hand of the Lord was upon me. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kuna wakati ambapo mkono wa Mungu unaweza kuwa juu ya binadamu ama juu ya Mungu.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na wakati ambapo mkono wa Mungu unakuwa juu ya wewe ama juu yako, huwa unakuonyesha njia ambazo unaweza kupasua ile hali ambayo unapitia.
Amen.
Lakini sio mkono wa Mungu tu unaweza kuwa juu yako.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu unaweza kuwa umejipeana kwa madhabahu ingine.
Yes.
Kwa hivyo pia kuna mkono mwingine unaweza kuwa juu yako.
Yes.
Na kwa hivyo the moment that the hand of God is upon your life, wakati ambapo mkono wa Mungu uko juu ya maisha yako, kuna vitu ambazo utaona.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huwa unaona mambo, hata kama yale mambo yamekufa, Mungu huwa anakuonyesha mambo yakipata nguvu na yakipata uhai tena.
Amen.
Na yale mambo pengine ambayo watu wengine walifikiria yameisha, Mungu huwa anakuonyesha bado there is still something.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu mkono wa Mungu ulipokuwa juu ya huyu mtu ilifanyika nini?
Naye akanichukua nje katika roho ya Bwana, akaniweka chini katikati ya mbonde, nalo limejaa mifupa.
Aha. Aha. Mhm. Aha.
Akanipitisha karibu naye pande zote, na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu hakumpeleka pahali ambapo kulikuwa na mambo makubwa.
Yes.
Alimpeleka pahali ambapo kulikuwa na mifupa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua mifupa, meaning ya mifupa ni kitu ambacho hakina maana.
Yes.
Ni kitu ambacho hakuna kitu cha kuokota katika mifupa. There is nothing. There is no hope in bones.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa huyu Mungu alimpeleka Ezekiel in the valley of the dry bones.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na zile dry bones ilikuwa hali ya wana wa Israeli.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The position ambayo shetani alikuwa amewaweka. Kwa sababu that time walikuwa na shida mingi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walikuwa wako na shida mingi. Kwa hivyo in the spirit aliwapeleka katika hali yake.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo siku hii ya leo unaweza kuwa in the physical tunakuona uko sawa, lakini mambo yako ya kiroho ni kama hii dry bones, kila kitu imeisha.
Yes. Yes.
Everything is scattered.
Yes.
There is no life. There is no hope.
Yes.
And there is nothing ambayo inaenda katika maisha yako ya kiroho.
Yes.
Na ndivyo most of the times watu wamefika position hii, they have despaired.
Yes.
Lakini desperation inatokana na nini? Lack of understanding of the power of God that works in our lives.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu ikawa namna gani?
Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana.
Aha.
Akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Do you think, hivyo ndivyo aliulizwa, do you think that they can live? The dry bones. Unafikiria hii mifupa inaweza kuwa na uhai? Kwa sababu ya vile wewe unaona. Unajua vile tunaona hali zetu sio vile Mungu anaona.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Vile unaona hali yako sio vile Mungu anaona.
Amen.
Vile wewe unajiona sio vile Mungu anakuona.
Amen.
Kuna kitu kingine ambacho Mungu anaona katika hiyo hali yako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo wewe umeisha, wakati ambapo wewe you are hopeless, hakuna njia, umejaribu njia zote zimekosa kuleta faida yote, wakati huo ndio unaangalia kwa macho yako ya mwili.
Yes. Yes.
Na kwa hivyo Mungu alimuuliza, akiangalia kwa macho yake ya mwili, kuna kitu cha maana ambacho alikuwa anaona katika ile mifupa. Akasema nini?
Nami nikajibu, E Bwana Mungu, wajua wewe.
Aha. Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ni swali ambalo haijasema yes or no.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa nini alisema wewe Mungu ndio unajua? Kwa sababu kulingana na macho yangu kama Ezekiel, mimi sioni.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
I can see nothing coming out of the dry bones.
Yes.
Lakini Mungu wewe unajua.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu even Ezekiel alikuwa mtu wa Mungu na alikuwa ameamini Mungu, lakini ile hali alionyeshwa hata yeye mwenyewe hakuelewa kama hii mifupa inaweza kupata uhai.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa sababu kuna siri mingi ambazo Mungu anajua ambazo sisi hatujui.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini most of the times huwa tuna judge position ambayo tuko kwa mambo ambayo yamesurround hali zetu. Huwa tuna judge ati mambo inaisha kwa sababu ya kile kitu ambacho tunaona kinafanyika katika maisha yetu.
Yes.
But we do not judge things according to the word of God.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuna mambo ambayo haufai kuangalia na macho yako ya mwili, Unafaa kuangalia na macho ya roho.
Amen.
Unafaa kuangalia na neno la Bwana linasema nini juu ya hiyo position, juu ya hiyo situation, juu ya hiyo hali.
Amen. Yes.
Alafu ikawa namna gani?
Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii.
Aha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unabii.
Yes.
Kwa hivyo kila hali ambayo unapitia inahitaji unene maneno ya kuweka uhai kwa hiyo hali.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata kama mambo inaonekana kama haiwezekani, lakini wewe unaambiwa you prophesy.
Yes. Amen.
You prophesy unto that condition, into that business, in that office, to that boss.
Yes. Amen.
Kuna msichana alipiga simu, sijui anafanya kazi Bahrain, sijui those, mimi sielewi hizo nchi. Aliniambia anafanya kazi nchi gani. Akaniambia pahali ambapo anafanya kazi kuna msichana mwenye ametoka sijui wapi, lakini ametoka pia an Arab country.
Yes. Yes.
Na walikuwa wanafanya kazi wakiwa wawili. Na huyu msichana mwenye alikuwa ameajiriwa pamoja na yeye alikuwa anamtusi sana, na alikuwa anamdharau sana, na alikuwa anamfanyisha kazi mingi, kwa sababu ni kama yeye ndiye alikuwa ana control kila kitu.
Yes. Yes.
Na huyu msichana alikuwa na kilio kikubwa kwa sababu ya vile alikuwa anateswa na yule msichana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maombi yake ilikuwa tuombe huyu msichana aache kumuonea.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Aache kumuonea.
Amen. Amen.
Kwa sababu sasa ile hali ambayo alikuwa hataki kuacha kazi, lakini ilikuwa sasa inamlazimu kulingana na ile hali alikuwa amewekwa aache hiyo kazi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukaomba mara ya kwanza. Siku nyingine akaniambia kuna mambo imekuwa, mama yake alikuwa mgonjwa, akaniambia mama alipona, lakini huyu msichana bado hajaacha. Tukaomba mara ya pili juu ya huyo msichana. Siku ambayo alinipigia simu, aliniambia yule msichana hamuulizangi kitu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hamuulizi kitu.
Amen.
Kwa sababu conditions zingine ambazo unaona na macho yako ya macho ya mwili sio conditions za kawaida.
Amen.
Ni conditions za kiroho ambazo zimewekwa katika hiyo hali.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo ukianza kudiru nayo katika ulimwengu wa mwili hautaweza kuzishinda.
Yes.
Ni lazima kama zile condition ziko katika ulimwengu wa roho, ni lazima wewe na wewe uingie katika ulimwengu wa roho, uanze kudiru na zile condition kutoka ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mambo mengine hata ukijaribu na mwili, pesa utapewa mingi sana za kujaribu kufufua hiyo biashara, lakini every coin that you are going to put in haitawahi kutoka, kwa sababu hiyo biashara haina shida na pesa.
Amen.
Sio capital iko na shida, ni kwa sababu kuna roho ambaye ameapa kuwa mikono yako haiwezi kushika fedha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo watu wengi they have been in this confusion ambayo inatuma waende madeni kwa bank zinakosa kukupatia madeni, unaenda kwa microfinance, hizo sasa zimekataa, sasa uko kwa Shylock, sasa Shylock zinakukimbisha kila pahali, kwa sababu wewe umejaribu kufufua hiyo biashara.
Yes.
Kwa sababu you remember sometimes that you are doing that business haikuwa na shida, ulikuwa unafanya vizuri na mambo yote yalikuwa mazuri, na hata ulikuwa umenunua plot 2 3, na hata ulikuwa umeanza kujenga nyumba, lakini kuna wakati ambapo ulifika kila kitu kikaanza kukataa.
Yes. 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 Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na sasa wewe kwa sababu uliingia katika ulimwengu wa mwili, ukafikiria ati ni hali ya hewa vile iko ama ni location, ukamove to another location, haukujua ni hali katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna madhabahu ambayo pengine ilisimamishwa mbele yako. Kuna wingu ambalo liliwekwa. Unajua kuna some patterns katika maisha ya watu ambayo itakubali ufike viwango fulani.
Yes. Yes.
Lakini ukifika zile viwango ina make sure umerudi chini tena uanze tena.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wakati ambapo ulikuwa unaendelea vizuri ni kwa sababu haukuwa umefika ile level ambayo wale watawala katika ulimwengu wa roho huwa wanaona sasa umeanza kuingia katika hali ambayo haufai kuingia, alafu wakurudishe chini.
Yes.
Kwa hivyo wakati ambapo ulikuwa unang'ang'ana na mambo inakuwa mazuri ni kwa sababu ulikuwa viwango za chini.
Yes.
Lakini kuna viwango sasa ulifika wa maagano ambayo imewekwa katika ulimwengu wa roho sasa yakaanza Kuangalia kile kitu ambacho unafanya na ikajua ni lazima ivunje kabisa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo ni lazima sasa na wewe uingie katika ulimwengu wa roho, ufungue hiyo biashara katika ulimwengu wa roho.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu maneno ya mdomo wako yako na nguvu yote ambayo unahitaji.
Amen.
Nguvu ya kufufua na nguvu ya kuua.
Amen.
Tunaambiwa nguvu ya kuua iko katika mdomo, na huo ulimi uko na nguvu ya kuleta uhai.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na kwa hivyo watu wengi wanapoona mambo inakataa, huwa wanaanza kuongea vibaya juu ya hiyo biashara.
Amen. Yes.
Hii biashara sasa ninaona pahali ambapo inaelekea ni kama there is no hope. Mimi naona sasa hii biashara hata sasa nafaa kuwa nafikiria juu ya jambo lingine.
Yes.
Nafaa kufikiria juu ya jambo lingine. Hii vile nimeona ni kama haina matumaini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badala ya kusema hata kama mambo inakuwa magumu namna gani, ninajua Mungu anaweza.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hata kama mambo inaonekana kama hakuna njia, ninajua iko njia katika ulimwengu wa roho. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima hata mambo ambayo haina uhai uanze kunena uhai juu ya hiyo hali.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima when you speak in the positive manner, unaongea kulingana na ulimwengu wa roho vile Mungu anasema.
Amen. Yes. Yes. Amen.
Lakini ukianza kuongea negative juu ya hiyo ndoa, negative juu ya hawa watoto, wengine ni kulaani, wanalaani watoto, wengine wameongea negative juu ya ndoa kwa sababu vile hali imekuwa sasa, hata wewe umekosa sasa kuona kama kuna matumaini.
Yes. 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 Yes.
Na kwa hivyo badala ya kuongea positive, umeongea negative. I remember sometimes I was in business, na kuna wakati nilijikuta ninasema sasa hapa vile tu, mimi naona ni kama tulibaki sasa kuja na kuenda nyumbani kuikaria.
Yes.
Unajua hii mambo ya kusema no kuikaria tuikareti, hiyo ni kusema we unakuja unakaa alafu unaenda nyumbani, ni kusema sio biashara umekuja kufanya.
Eh. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na unajua hiyo ni lugha watu wengi wanatumia katika ulimwengu wa biashara.
Yes.
No kuikaria riu, thikũ ici rĩ, no kuikaria.
Yeah. Mm.
Na hiyo hali ndiyo huwa inakuja kwa sababu hiyo ni hali ya dryness, hiyo ni hali ya wilderness.
Yes.
Unanena katika hiyo biashara, na yale maneno shetani anayashika.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na anayatumia vizuri sana kukugandamiza katika ulimwengu wa biashara.
Yes.
Na kwa hivyo ukisema no kuikaria hiyo biashara, hiyo unaona inakufa. Unasema hivyo hata usijaribu ingine.
Mm.
Kwa sababu ni kusema wewe katika ulimwengu wa biashara umejilaani.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hata ukiacha hiyo ujaribu ingine itaanguka. Kwa sababu nguvu haziko katika ile biashara, nguvu za kuharibu ziko katika ulimi wako.
Yes.
Kwa hivyo ukienda kwa biashara ingine bado the devil will put despair. Na utakuwa desperate.
Yes.
Na bado utasema vile. Alafu akaambiwa namna gani?
Toa unabii juu ya mifupa hii uiambie.
Toa unabii juu ya mifupa hii. Na kwa hivyo sio maneno yote unaweza kusema.
Yes.
Lakini alikuwa guided.
Yes.
Atasema maneno ya aina gani?
Amen. Enyi mifupa mikavu, lisikieni neno la Bwana.
Enyi mifupa mikavu. Mimi nataka nijue kwanza mifupa ina masikio.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mifupa mikavu ina masikio. Masikio ilikufa na wale ambao walikuwa wenye mifupa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo walikufa ndio masikio ya kusikia ilienda.
Yes.
Na mifupa haina masikio.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mifupa haina masikio.
Yes.
Lakini aliambiwa ainenee ni kama iko na masikio.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo hiyo kazi usiongee kama haina masikio. Hiyo kazi inasikia. Na hata ukinena utainena na uisikie. Unaenda katika hiyo kazi unainenea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaiambiwa hata kama mnanifrustrate nyinyi, vile vitu unauza, ninajua Mungu anakuja na mnakuja kupata uhai.
Yes. Amen. Amen.
Akaambiwa aseme nini?
Bwana Mungu aiambie mifupa hii maneno haya. Tazama, nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi.
Nanyi mtaishi. Nitatia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi. Bwana Yesu asifiwe. Nanyi?
Nami nitatia mishipa juu yenu, nami nitaleta nyama iwe juu yenu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Na kuwafunika ngozi na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikuwa anaongea na process, one process after the other.
Yes. Amen.
The first thing ni kujaza mifupa nyama.
Na muscles.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Baada ya nyama ni kuweka ngozi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na baada ya ngozi ni kuweka uhai.
Amen.
Kwa sababu kila kitu sasa kimepata muscles, kimepata nyama, kimepata ngozi na kimepata uhai.
Yes. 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 Amen.
Alafu
Nami nitatia mishipa juu yenu,
mishipa ni muscles.
nami nitaleta nyama iwe juu yenu, na kuwafunika ngozi, na kutia pumzi ndani yenu, nanyi mtaishi, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana.
Aha. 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 Mimi ndimi Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sio Ezekiel anaongea sasa, ni Mungu anaongea.
Yes. Amen.
Sio Ezekiel. Ezekiel aliambiwa kitu kimoja. Aliambiwa anene juu ya hiyo mifupa.
Amen.
Aliambiwa aprophesy juu ya hiyo mifupa.
Amen.
Lakini mwisho tunakuja kuona hata sio Ezekiel anaongea, ni Mungu anaongea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati ambapo sisi tunaokoka, tunaokoka na tunakubali kitu kimoja.
Yes.
Tunaokoka na tunakubali kujazwa na Roho wa Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo wakati ambapo tunajazwa na Roho wa Bwana, tunajua kila kitu ambacho tunafanya hatufanyi peke yetu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunafanya tukiongozwa na Roho wa Bwana aliye hai.
Amen.
Na kwa hivyo huyo Roho, the Spirit of God, ambaye Yesu Kristo alisema sitawaacha peke yenu, nitawaachia Roho.
Yes. Yes. Yes.
Ana deal na ile hali ambayo sisi wenyewe katika ulimwengu wa mwili hatuwezi kudeal nayo.
Amen.
Lakini tuko katika ulimwengu wa mwili na at the same time tuko na Roho wa Mungu ambaye atadeal na hizo position ambazo tumewekwa katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo mimi nitafanya mambo ambayo ninaweza kufanya katika ulimwengu wa mwili.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini yale mambo ambayo mimi siwezi kufanya, Roho Mtakatifu atanisaidia kufanya katika ulimwengu wa roho.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sio wewe.
Yes.
Kwa hivyo hakuna pahali ambapo unaingilia kuweka hiyo mifupa damu, kuweka nyama, kuweka ngozi.
Yes. Yes.
Ni Roho ambaye yako ndani yako atafanya hiyo kazi.
Amen.
Lakini wewe utafanya mambo katika ulimwengu wa mwili.
Amen.
Lakini utampatia nafasi Roho afanye kazi yake katika ulimwengu wa roho.
Wow. Amen.
Kwa hivyo kama unapigana vita, wewe utapigana katika mwili, naye Roho atapigana katika ulimwengu wa roho.
Wa roho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
This is understanding.
Yes.
Ati sisi tunatembea na tunatembea na Roho wa Bwana.
Amen.
Na kila kitu ambacho tunanenea, tunanena uhai na itakuwa. Kwa sababu sio sisi tunanena, ni Roho wa Mungu ananena akiwa ndani yetu.
Amen.
Na hapo ndio unaona sasa Ezekiel aliposema hivi, kumalizia alisema Mungu. Kwa sababu yale mambo yote Ezekiel aliambiwa anene, aliambiwa anene kwa sababu yeye ni mwili.
Yes. Yes.
Lakini Mungu yuko katika ulimwengu wa roho na bado yuko pale.
Amen.
Na hivyo ndivyo challenge ya mambo iko.
Yes.
Wewe unanena ukiwa katika ulimwengu wa mwili. Na ndio unakuta sasa hauna nguvu ya kuona yale mambo yako katika ulimwengu ya roho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kuna hali ambazo saa zingine watu wameachilia zijipeleke. Sometimes you become desperate. Na sasa you have deserted that business.
Yes.
Hata hauendangi siku hizi, wanadorokaga hiyo saruni, kwa sababu hata vile ulikaa ulikuwa unaona mtu wa kwanza anakuja saa 2, wa pili atakuja saa 8 na watatu atakuja saa 9.
Mm.
Ukaona hata afadhali ningekuwa na vibarua ingine ya kupika hata githeri, kwa sababu hata kama ni githeri haiwezi kuwa hivi.
Mm.
Na kwa hivyo ulitoka hapo ukafunga milango na ukaenda kazi ingine.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ujue the spirit of dryness bado itafuata wewe kila pahali ambapo utaenda.
Yes.
Sisi tumetafuta biashara mingi, tumejaribu biashara mingi.
Yes. Yes.
Tulitoka kwa biashara moja tukaenda kujaribu zingine.
Mm.
And the same spirit of destruction followed us along mpaka wakati ambapo sasa tuliweza kusimama vizuri na kushinda hii madhabahu ambayo inanena kinyume na maisha yetu.
Yes. Amen. Amen.
Kwa hivyo the spirit of God, hiyo ndio huwa inafungua mlango, na sio kwa pande moja, ni kila pahali ambapo utaingia itafungua milango.
Yes. Yes.
Na ukiona ile ofisi ambayo uko umetoka kwa sababu kuna nguvu fulani zimekutoa, hata pahali ambapo utaenda bado hizo nguvu zitakufuata.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hizo nguvu sio nguvu katika ulimwengu wa mwili, ziko katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Kwa hivyo kuacha biashara moja kwa sababu imefail, uanze biashara ingine, haikuangi na solution.
Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu ambacho unafaa ni kuombea hiyo biashara mpaka ifufuke, mpaka isikie sauti ya Bwana.
Amen. Amen.
Alafu akasema nini?
Mungu sasa tunasikia sasa ni Mungu ananena.
Yes.
Aha.
Basi nikatoa unabii kama nilivyoamriwa.
Ehe.
Hata nilipokuwa nikitoa unabii, palikuwa na mshindo mkuu, na tazama, tetemeko la nchi, na ile mifupa ikasogeleana mfupa kwa mfupa mwenziwe.
Mm. Mm.
Nikatazama, kumbe kulikuwa na mishipa juu yake, nyama ikatokea juu yake, ngozi ikaifunika juu yake, lakini haikuwemo pumzi ndani yake. Ndipo akaniambia, tabiri, utabirie upepo, mwanadamu, ukauambie upepo, Bwana Mungu asema hivi, njoo kutoka pande za pepo nne, e pumzi, ukawapumzie hawa waliowawa wapate kuishi. Basi nikatabiri kama alivyoniamuru, pumzi ikawaingia, wakaishi, wakasimama kwa miguu yao, jeshi kubwa mno.
Jeshi kubwa mno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo the moment that alikuwa ananena, alisikia sauti na akaanza kuona mifupa imeanza kusonga.
Yes. Yes.
Mfupa wa mkono ukasonga karibu na mfupa wa mguu, na wale watu wakaanza kuwa jeshi.
Yes. Amen.
Lakini kuna kitu ambacho walisema. Alisema mambo ya muscles, akasema mambo ya nyama.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akasema mambo ya ngozi, lakini bado inahitajika kuwa na upepo, kwa sababu si mtu anafaa kubreathe.
Amen. Yes.
Kwa hivyo angetengeneza, lakini without breath hawa watu hawangekuwa wanajeshi.
Amen.
Kwa hivyo kuna process ya kuweza kutabiria kila kitu ambacho kimesimama kama wingu mbele yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hiyo process, Bwana Yesu asifiwe, huwa inakuja kulingana na understanding ambayo Mungu anatuma uwe nayo.
Amen. Amen.
Kuna mambo ambayo inaonekana kama haiwezekani, lakini tunaambiwa kile kitu ambacho hakiwezekani kwa mtu ama kwa binadamu kinawezekana kwa Mungu.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kila kitu ambacho wewe unafikiria hakiwezekani, Mungu anaweza.
Yes. Amen.
Kwa nini unaona kama haiwezekani? Ni kwa sababu wewe ni binadamu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaona haiwezekani kwa sababu wewe ni binadamu. Kwa hivyo haujaona vibaya. Hivyo ndivyo mambo iko.
Yes.
Wewe unaona haiwezekani kwa sababu wewe ni binadamu.
Yes.
Lakini Mungu anajua inawezekana. Ezekiel alikuwa nabii mkubwa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ezekiel alikuwa nabii mkubwa. Na Ezekiel hata yeye alikosa kuamini ile mifupa inaweza kuwa jeshi kubwa.
Yes.
Lakini dakika ya mwisho Mungu alipoingilia ilikuwa jeshi kubwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kitu ambacho tunafaa ni kuunderstand, kuona mambo katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Vile Mungu anasema mambo itakuwa.
Amen.
Vile Mungu atasema huu mwaka itakuwa.
Amen.
Kwa hivyo wakati ambapo shetani anakupatia ndoto za kifo, ati unajiona mpaka mimi nasema this year, the beginning of this year, mimi hata niliota nikaona kaburi, hata nikaona ati apostle anaenda kununua kaburi pahali mimi nizikwe.
Yes. Yes.
The beginning of this year.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini hiyo mambo haikuangi ati imekubalika katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Inalingana na vile wewe unakubali yale mambo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu hata shetani anaweza kuja akudunge na silage. Kuna watu ambao hata waliona katika ulimwengu wa roho, daktari amekuja na akakudunga na hata ukaamuka, lakini ukakuta umedungwa.
Yes. Yes.
Lakini sasa hali yako haiwezi kuwa controlled na yale mambo ambayo ilifanyika katika ulimwengu wa roho.
Amen.
Wewe na wewe sasa unafaa kuingia katika ulimwengu wa roho na kukataa mipango ya magonjwa yote ambayo imepangwa kinyume na uzima wako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupigana na ngome za magonjwa, kupigana na ngome za vifo, kupigana na makaburi, kupigana na mipango yote ya shetani.
Amen. Yes. Amen.
Hiyo ndiyo maombi.
Yes.
Kwa sababu maombi ni kudeclare yale mambo ambayo sasa wewe unataka ifanyike katika maisha yako.
Amen.
Maombi ni yale mambo ambayo unataka ianze kufanyika katika maisha yako.
Amen. Yes. Amen.
Kwa hivyo kuna hatari kubwa kwa wale watu ambao hawaombi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama hauombi ni kwa sababu wewe umekubali wachawi, waganga, manabii wa uongo, devil worshippers waweze kudefine your destiny.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hawa ndio watakuwa na uamuzi maisha yenye utaishi.
Utaishi maisha ya aina gani? Kwa hivyo wewe wakisema utaishi maisha ya umaskini, kwa sababu wewe haukatai, you are not prophesying to your life.
Yes.
Kwa hivyo utaishi kulingana na vile wanasema.
Yes.
Na katika hali ambazo tunaishi, tunaishi pahali ambapo kuna roho ambazo huwa zina control anga.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninataka ukubaliane na mimi. Kuna watawala katika ulimwengu wa roho.
Yes.
Na kuna wale ambao wanatawala Dandora na sio wale ambao wanatawala Muthaiga.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale ambao wanatawala Dandora wanafanya kila mtoto mwenye anazaliwa hapo, kama hautaweza kusimamisha watoto wako watakuwa wezi.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo ndiyo hali ya wale watawala katika ulimwengu wa roho.
Mm. What Yes.
Wanasema wale watoto ambao wanafaa kuzaliwa hii eneo wanafaa kwenda katika hizi njia.
Yes.
Na kwa hivyo wewe kama unakaa pale, sio lazima waende hivyo, kwa sababu na wewe kuna yale mambo ambayo unasema juu ya watoto wako.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama kuna ulimwengu wa roho ambao umenena wewe utaishi hivi, unakataa, unasema mimi nitaweza kuwa katikati yao lakini sitaishi kama wao.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
You have to be separated, not in the physical but in the spirit.
Yes. Amen.
Kwa sababu kuna Mungu mwenye anakuangalia kwa macho ya huruma.
Amen.
Tunaambiwa yule Mungu mwenye anatuangalia, anatuangalia na huruma zake.
Yes. Amen.
Na kwa hivyo huruma zake ni lazima wakati mwingine unaamka unaanza kuclaim hizo huruma za Mungu katika maisha yako.
Amen.
Because they cannot just come.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
It cannot just come without you confessing the power of God in your life.
Yes. Amen.
Kwa hivyo maombi na maombi ni kusema ile maisha unataka uishi mwaka huu. Maombi ni kusema huu ni mwaka wangu wa kubarikiwa na sio mwaka wangu wa kulaaniwa.
Amen. Yes.
Huu ni mwaka wangu wa kuinuka na kuangaza na sio mwaka wangu wa kuisha.
Amen. Hallelujah.
Huu ni mwaka wangu ambao sitaona mlango wa hospitali.
Yes.
Milango yote ya hospitali ambayo imefungwa, Bwana, imefunguliwa kinyume na maisha yangu, mwaka huu nimeifunga yote katika jina la Yesu Kristo.
Yes. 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 Amen. Amen.
Kama kuna madhabahu ambayo imesimamishwa kinyume na maisha yangu, iniangamize na magonjwa.
Yes. Yes.
Magonjwa yasiyo na majina na yaliyo na majina.
Yes.
Siku hii ya leo hiyo madhabahu ninaikataa katika jina la Yesu Kristo.
Amen. Amen.
Kama kuna mipango ya wachawi na waganga waliotumwa kinyume na maisha yangu kuniangamiza na kuangamiza biashara yangu pamoja na familia yangu, ninakataa mipango yao yote katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Mm. Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu, hiyo ndio maombi.
Amen.
Hiyo you prophesy to your life.
Yes.
Unakataana na condition za wachawi na waganga, kwa sababu wachawi huwa wanasema watoto wa huyu mtu hawataona mbali, watoto wa huyu mtu tunawaangamiza, familia yake tunaiharibu, mume wake tunamtoa katika hiyo ndoa.
Amen. Yes. Yes.
Bwana Yesu, na kama hautaweza kusimama kinyume na yale maneno, ni lazima utaanza kuona yale maneno yameanza kuchukua position katika nyumba yako.
Yes.
Unakuta sasa katika nyumba kumeanza kuwa na confusion, roho ya confusion ambayo inatuma sasa wewe ukisema kitu kizuri na ulikuwa unamwambia kitu kizuri mume wako mwenye huwa mnaongea naye siku zote, anaanza kuongea very harsh kwa sababu anasikia ni kama unamtusi, ni kama you are very rude.
Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. Mm.
Na wewe umejaribu language zote umejaribu, na siku hizi ameanza kukuambia, na siku hizi unaniongelesha kwa madharau sana, na siku hizi sikujui kwa nini.
Yes.
Na wewe kwa kabisa kujiangalia, hakuna how you have not changed the language. Lakini sasa ni kuonyesha kuna roho ambayo yale maneno unaiachilia sio ile inafika kwa yule mtu mwenye unanenea.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unaweza kuachilia neno la asante kwa mtu na yeye badala ya kusikia asante anasikia kitu kingine.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu inaonekana hata masikio ya watu inaweza kuwa imeshikwa na maroho.
Yes.
Midomo ya watu, shetani huwa anashika mdomo wako, ana make sure ameugandamiza, hauwezi kuomba.
Yes. Yes.
Anaweza kushika masikio yako, a make sure hauwezi kusikia sauti ya Mungu ambapo ananena.
Yes.
Kwa sababu I remember there is sometimes that you need to hear God.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
According to your condition.
Yes.
Wakati ambapo uko chini sana, unafaa kumsikia Mungu.
Mm. Yes.
Kwa sababu wakati uko chini unafaa kusikia Mungu akikuambia utaenda njia gani.
Yes.
Kwa sababu you cannot go anyway when you are down.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hauwezi kwenda anyway wakati ambapo uko chini. Unafaa kusikia sauti ya Mungu akikuongoza, ili watu ambao watakuja wametumwa na madhabahu wakuangamize, Lakini wakikuja katika maisha yako wakati ambapo uko na shida, hawakujagi kama wametumwa na madhabahu.
Yes.
Wanatumangwa kama malaika ambao wametumwa wakusaidie.
Amen.
Na kumbe hawa ni shetani ameangalia shida yako na akaona sasa akiachilia huyu mtu akuje katika maisha yako utamkubali haraka sana.
Yes.
Kwa sababu katika ile hali yuko hauwezi kukataa.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Proposals za mapepo.
Yes.
Na watu wameingia katika zile proposals bila kuangalia.
Yes.
Unakuta sasa wewe uko na deni ya milioni 1. Alafu sasa kuna microfinance ingine inakwambia inaweza kukupatia 3 million. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na ujue kama umeshindwa kulipa milioni 1, kiingia kwa level ya 3 million sasa itakuwa uko na 4 million.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo shida zitakuwa ziko multiplied ama zitakuwa zimepungua, zimeongezeka.
Yes. Zimeongezeka. Yes.
Na watu wengi wamekopa madeni, huwa wanakopa madeni kwa sababu ya kukimbishwa na madeni mengine.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo kuna wakati ambapo neno la Mungu linafaa kuja kukusaidia kutoka katika mapigo ya shetani.
Amen. Yes.
Na kwa hivyo you need to open your spiritual ears.
Amen.
Na kwa hivyo kitu kimoja ambacho watu wa Mungu wanafaa kuwa nacho ni kuunderstand neno la Mungu katika hali zote.
Amen. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna kitu ambacho kinaitwa ignorance.
Yes.
Ignorance sio ujinga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kusema ignorance ni mambo ambayo wewe unafaa kuwa unayajua lakini hauyajui.
Yes. Mm.
Unafaa kujua kuna siri ambazo unafaa kujua lakini hauzijui.
Yes.
Na kwa sababu haujui hizi siri na zinafaa kukusaidia kuinuka na kuangaza.
Yes. Mm.
Kama hauzijui zile siri, utakaa chini mpaka siku ambazo utajua hizi siri.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo Mungu hataki tuwe na ignorance kinyume na neno lake.
Amen.
Anataka tuelewe. Unajua neno la Mungu, hata Yesu Kristo mwenyewe alikuwa anahubiria wanawake wale ambao they were the apostles of God, Jesus.
Yes. Yes.
Na akawaambia the problem ni kwa sababu mimi ninaongea maneno lakini ninaona nyinyi hamshiki.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni kwa nini walikuwa hapo na wanasikia lakini hawashiki? Kwa sababu kushika sio kushika na masikio, ni kujua pahali ambapo hilo neno unaweza kuliapply katika hali yako.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hilo neno utaapply namna gani katika hali yako ambayo unatumia?
Yes. Yes.
Kwa sababu katika neno la Mungu kuna neno ambalo linaongea juu ya hiyo position ambayo shetani amekuweka.
Yes.
Kuna siku ambayo Daudi alikuwa amekimbishwa na mambo mpaka kijana wake mwenye amemzaa ndiye alikuwa amechukua ufalme.
Yes. Yes.
Na bado Daudi alikuwa anakimbia, lakini hakukimbia tu, alikimbia na bado kuomba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alikimbia na kuomba na akamwambia Mungu amuonee huruma.
Amen. Yes. Amen.
Hebu nisomee kitabu cha Psalms 57.
57. Unirehemu e Bwana, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukibiria wewe.
Unirehemu Bwana, unirehemu mimi, maana nafsi yangu imekukimbilia wewe.
Amen.
This is a cry of a desperate person.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo the more we become desperate, the more we open our lives to God. Hivyo ndivyo tunafaa kuwa.
Amen.
Wakati ambapo uko katika shida mingi sana, huo ndio wakati ambapo unafaa kujipeana sana sana kwa Mungu.
Yes. Amen.
Lakini unakuta Wakristo kwa sababu they lack understanding.
Yes.
Wakati ambapo majukumu imekuwa mengi, ndio hata hauendi kanisa.
Yes.
Kwa sababu unasema kanisa ni scam.
Mm.
Ati kanisa, mimi nimeenda kanisa miaka 5.
Yeah.
Sijaona chochote ambacho kinatoka katika hizo kanisa. Nimesema kutoka leo sitawahi kwenda katika hizo kanisa. Ni kwa sababu gani? Sio kwa sababu mhubiri alikuwa mbaya.
Yes.
Ni kwa sababu wewe ulinenewa na mhubiri lakini haukushika yale ambayo.
Amen.
Unajua some problems, kama Yesu mwenyewe vile alikuwa anaambia wale watu, alikuwa anawaambia yale mambo ambayo ninawafunza ninawafunza, lakini shida yenu hamshiki yale mambo ambayo ninawaambia.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tunaweza kuwa katika kanisa na tunafunzwa vizuri, lakini the level of understanding inakuwa chini.
Yes. Yes.
Vile wewe una understand yale mambo yanafunzwa, unaweza kuwa haukubali.
Yes.
Na sio kukubali kwa sababu unakataa, ni kwa sababu understanding ya yale mambo vile yanasema juu ya maisha yako hauwezi kufika ile understanding.
Yes.
Na kwa hivyo hiyo ndio tunaita ignorance.
Yes.
Ignorance ni kusema kama kuna kitu ambacho unafaa kuombea sana kikuachilie ni ignorance.
Yes.
Ignorance ni mwavuli katika ulimwengu wa kiroho, shroud ambayo shetani anaweza kuwa amekuwekea.
Yes.
Unajua mtu anaweza kuja hapa kanisani, Bwana Yesu asifiwe, na tunahubiri imani, injili mzuri, lakini badala ya kusikiza injili anajikuta badala ya kuwa hapa kanisani ako katika mambo yako mbali sana.
Yes. Amen. Yes. Yes. Mm.
Ndio sasa anakumbushwa vile shosho walikufa na vile walikuwa wanalia kwa hiyo mazishi.
Yes.
Na kwa hivyo the whole time alikuwa hapa, alikuwa kanisani, lakini spiritually alikuwa huko kwa mazishi ya shosho, kwa sababu shetani alimdisconnect na ile neno ambayo ilikuwa inanenwa hapa.
Yes. Yes.
Unakuta wengine hata ni kuingia kanisani immediately mtu anaanza kulala, na huyo mtu huwa halali pahali pengine, ni katika kanisa, hali ya kulala.
Mm. Yes. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu wakati ambapo watu wanaenda nyumbani, yeye ako very active, lakini wacha tu aingie katika madhabahu ya Mungu, usingizi ndio huo unamshika.
Yes. Mm.
Kwa hivyo tunaweza kuwa katika ulimwengu wa roho tuko sawa, tumeokoka, lakini kuna vitu ambazo zimewekwa kutuzuia kuweza kuabsorb neno la Mungu.
Yes. Yes.
Kwa hivyo linahubiriwa lakini hatushiki.
Yes.
Na kwa hivyo kama haushiki haliwezi kukubadilisha, kwa sababu ni kama kuna kitu ambacho kinapigana na neno la Mungu linapoachiliwa katika maisha yako. Kwa hivyo maombi yetu tunafaa kuomba any kind of spirit ambayo inahinda my understanding towards the word of God ni lazima ivunjike.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Laana ama madhabahu ambayo huwa inazuia wewe uweze kuunderstand vile Mungu anataka uunderstand neno lake.
Yes.
Kwa sababu there is sometimes hata sio lazima ihubiriwe, unasoma unakuwa na very deep understanding.
Yes. Amen. Amen.
Na kuna wakati mwingine hata ukisoma unashindwa Mungu alikuwa anasema nini juu ya hawa watu, kwa sababu wewe unafikiria alikuwa anaongea juu ya Wanaisraeli, lakini wale watu tumepewa kama example ya vile Mungu anafanya na watu wake.
Yes.
We are not interested to know the children of Israel.
Yes.
Na ndio unaona Yesu alipo feed wale watu 5,000, majina yao haikuandikwa kwa Biblia.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Majina ya wale watu 5,000 walifeed iliandikwa?
Haikuandikwa.
Haikuandikwa.
Mm.
Na kila mtu mwenye Yesu aliponya hatukuandikiwa alikuwa Kamau ama Njoroge.
Yes.
Hatukuandikiwa majina yake. Hata yule mama aliponywa ile ugonjwa ya kutoka damu miaka 12, hata yule mwenye mama alikuwa ameinama, hata yule mzee mwenye alikuwa amekaa katika ile the beautiful gate, hatukupewa information mingi juu yao, kwa sababu it is not about them, it is about us.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini anakuambia vile huwa anabadilisha hali kutoka hali hii unaingia mpaka hali hii, kwa sababu kuna kitu ambacho kinaachiliwa na hilo neno.
Amen.
Kwa hivyo the moment that you absorb that word, inafaa kuchange even the way you think, vile unaona mambo.
Amen.
Pengine kuna watu wanaona biashara hawawezi, lakini sio kwa sababu hawawezi, ni kwa sababu shetani ambaye amesema kwenyu hamwezi kufanya biashara, amefunga watu wasiwe na mawazo ya kufanya biashara.
Mm.
Hivyo ndivyo the demons operate. Wakati ambapo the spirits za watu zinachukuliwa, ile inaitwa the star of destiny.
Yes.
Unakuta wakati ambapo mtu nyota yake ya kufanya mambo haijatolewa, kama ni ya uimbaji anaweza kuimba sana, lakini ikitolewa anajazwa na ujinga.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwingine ni anaweza kuwa mtu wa biashara mzuri sana na hata alikuwa anafanya, lakini kuna mambo ilifanywa ikachukuliwa hiyo nyota, na kutoka siku hiyo biashara zake zimekuwa zikianguka, kwa sababu hiyo biashara sio katika ulimwengu wa mwili tu, lakini iko katika ulimwengu wa roho. Kwa hivyo there is a spirit behind everything that you are doing.
Yes.
There is a spirit behind that business.
Amen.
There is a spirit behind the learning.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya watoto wetu.
Mm.
There is a spirit behind our progress.
Amen.
Every progress that we have, there is a spirit behind it.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini ni lazima uwe na understanding ya kujua wakati ambapo nguvu zako za kufanya mambo zimeshikwa, na unaweza kuomba kupigana na chochote kile ambacho kinakuzuia kuendelea, kwa sababu kila saa hauwezi kuota na watu ambao wanakuja kufanya mapenzi na wewe katika ndoto na unaignore.
Yes. Amen. Mm.
Ni kwa sababu kuna vitu wanapanda ndani yako, wanapanda rejection.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kwa hivyo ukienda kufanya biashara, utakuta biashara haziwezi kufaulu.
Yes.
Ukitaka kufanya kazi mzuri, haiwezi kuonekana na watu.
Mm. Yes.
Unajaribu kufanya kazi na njia zote Lakini haiwezi kuonekana kwa sababu hiyo roho ambayo inafanya mapenzi na wewe inakuja kudefile.
Yes. Yes.
Kwa hivyo kuna mwavuli wa kiroho.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, ambayo tunafaa kuondoa.
Amen. Yes.
Na hiyo tukiondoa utapata hata neno likihubiriwa unaelewa kwa urahisi.
Amen.
It teaches your soul and your spirit something about your life.
Amen.
Na kila mtu wakati ambapo tuko kanisani hatuelewi hii information ama hii message kwa njia moja.
Yes. Yes.
Kila mtu anaelewa from the point of their understanding.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
From the point of understanding.
Amen.
Na pia unaangalia kulingana na hali yako ambayo uko.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo sasa tunafaa kuomba sana the spirit of understanding to come upon us.
Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili hata ukisalimiwa na mtu, vile amekusalimia tu, mtu akikusalimia, kama una hiyo spirit understanding na unajua na mundu ucio angeithia atia.
Yes. Yes.
Yeah?
Amen.
Kuna mtu alikuja siku moja, ati kijana alikuwa shuleni na alikuwa high school, na huyu tata akakuja nyumbani akasema nani yako wapi?
Yes. Yes.
Alikuwa sijui standard 6.
Yeah.
Akasema mama yake akasema hajatoka shuleni, akasema sitaenda nyumbani kama sijaonana na huyu kijana.
Yes.
Huyu kijana alipotoka shuleni jioni, huyu tata alikuja tu akamsalimia.
Mm.
Alafu immediately alipomsalimia, hata alikuwa anafikiria ati kuna kitu alikuwa anaambiwa. Alimsalimia na akasema sasa naweza kwenda nyumbani, akaenda nyumbani. Lakini huyo kijana anasema kutoka siku hiyo ya hizo salamu mambo ilibadilika.
Yes. Yes.
Masomo alikuwa anaelewa iliisha.
Mm.
Progress alikuwa nayo, vile alikuwa anaona mambo, muonekano wake wa mambo ulibadilika kabisa.
Yes.
Kwa nini? Kwa sababu salamu zingine sio salamu tu.
Yes.
Salamu zingine kuna vitu zinaachiliwa juu yetu na kuna vitu zinabebwa juu ya maisha yetu.
Yes. Amen.
Na kwa hivyo the understanding that you have ni kusema hata kuna mtu unaweza kusalimiana naye, baada ya ufurahi kwa sababu amekusalimia, unaenda kuomba.
Yes. Amen.
Kusema laana zote ambazo zimeachiliwa juu ya maisha yangu na huyo mtu mwenye unakutana naye unasema nimezikataa, na mipango yake yote juu yangu nimeikataa.
Yes. Yes. Mm. Amen. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu vitu zingine ni kama kawaida, zinafanyika tu kama kawaida, lakini zinaacha majeraha ya maisha.
Yes. Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini understanding inatuma mtu aelewe ni wapi unafaa kusimama na ni wapi haufai.
Amen.
Nataka sasa usimame kwa miguu yako.
Yes.
Let the spirit of understanding come upon your life.
Amen.
The spirit of knowledge.
Yes.
How to apply the word of God.
Amen.
When to apply the word of God.
Yes.
In which circumstance that you are supposed to apply the word of God.
Yes.
Yeah, sio kila kitu ambacho unapigana nacho. Najua kuna watu ambao their problem is the understanding, wanapigana na watu ambao Mungu ametuma kwao.
Yes.
Yeah?
Destiny.
Mungu, watu wameachiliwa katika maisha yako wakuja wakuharibu. Hawa ndio unapigana nao.
Amen.
Na wale ambao wamekuja kubomoa maisha yako, hawa ndio hautaki.
Yes.
Kwa sababu there is that friend ambaye unafikiria ni mzuri, ambaye mama yako anakuambia huyo mtu sionagi kama ni mtu mzuri.
Yes.
Sasa unasema mimi ninakemea mama yangu aache kuona rafiki yangu kama ni mbaya.
Yes.
Na pengine ni ukweli huyu mtu ni mama yako, kuna roho anatumia ya discernment, anaona huyu mtu ndio anataka kukuoa, lakini pahali ambapo atakupeleka.
Yes. Amen. Oh. Yes.
Unajua sometimes kuna vitu ambazo zinaweza kuwa revealed lakini sio open.
Yes.
Lakini in the spirit watu wana feel this person is not the right person.
Yes.
How do you know that if you marry this person after 2 years they are going to die? Kwa sababu unaweza kuolewa mwaka huu, alafu next year mtu anashikwa na kansa. Huyo mtu hata kama atakuacha na mtoto atakusaidia na nini?
Hakuna.
The best thing ni kama amungekutana asikuoe.
Yes. Mm.
Eh? Alafu unaoa mtu mwingine anajifanya ni pastor. Alafu baada ya kitu siku kidogo unakuta ati hata sio pastor, ni kamlevi ka kawaida.
Mm. Mm.
Lakini wale watu ambao walikuwa wanajaribu kuona, uliona hawa ni my enemy, enemies of my progress, na ukawakemea, ninakataa mipango ya Wanjiru na Wangari wote ninawasambaratisha, ambao wanapigana na ndoa yangu ninakataa mipango yao.
Yes. Eh. Eh. Yes.
Kwa hivyo kuna watu ambao wametumwa na Mungu katika maisha yako wakuongoze kujua njia za Mungu, lakini you have to understand who they are, na ujue wale watu ambao hawakutakii vizuri, na kuna wengine ambao ni kama serpent ambayo ilikuja kumwangusha Eve.
Yes. Amen. Yes. Amen. Yes. Mm. Yes.
Ilikuja na tunda na ikakuja na maneno mazuri, lakini mwisho wa Eve ulikuwa kuangamizwa.
Yes. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So now The spirit of understanding is supposed to come upon your life.
Amen.
Waambie Bwana Yesu, siku hii ya leo ninakataa maagano yote yaliyofanywa juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Bwana Yesu, siku hii ya leo ninakataa maagano yote yaliyofanywa juu ya maisha yangu katika jina la Yesu Kristo.
Wewe Bwana, ninaweka imani yangu katika neno lako.
Ewe Bwana, ninaweka imani yangu katika neno lako.
Ninaomba ujasiri uwe katika maisha yangu, ujasiri wa kuweza kuniongoza, kuweza kuingia katika milango ambayo wewe Bwana ndiwe wewe umefungua katika jina la Yesu Kristo.
Ninaomba ujasiri uwe katika maisha yangu, ujasiri wa kuweza kuniongoza, kuweza kuingia katika milango ambayo wewe Bwana ndio mwana umefungua katika jina la Yesu Kristo.
In thee, O Lord, do I put my trust.
In thee, O Lord, do I put my trust.
Let me never be put to confusion.
Let me never be put to confusion.
Deliver me in thy righteousness and cause me to escape.
Deliver me in the righteousness and cause me to escape.
Incline thine ear unto me and save me.
Incline thy ear unto me and save me.
Be thou my strong habitation,
Be thou by thy strong
whereunto I may continually resort.
where I am, I may continually resort.
Deliver me, O my God, out of the hand of the wicked, out of the hand of the unrighteous and cruel men.
Deliver me, O my God, out of the hands of the wicked, out of the hands of the unrighteous and cruel men.
For thou art my hope, O Lord God.
For thou art my hope, O Lord God.
Thou art my trust.
Thou art my trust, O Lord.
O Lord, remove every plan of the enemy that has been fashioned against my life.
Remove every plan of the enemy that has been fashioned against my life.
In the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus Christ.
Every word spoken against my life, deliver me from their power and from their plans.
Every word spoken against my wife, deliver me from their power and from their plans.
In the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus.
Every wicked plan of the enemy standing at the gates of my breakthrough,
Every wicked plan of the enemy standing at the gate of my breakthrough, I destroy it by fire.
I destroyed by fire in the mighty name of Jesus Christ.
In the mighty name of Jesus Christ.
Every wickedness assigned my victory in the month of April, in the month of May, in the month of June, I command it now to be scattered by fire in the mighty name of Jesus Christ.
Every wickedness assigned by victory in the month of April, in the month of May, in the month of June, I command it now to be scattered by fire. In the mighty name of Jesus Christ.
Every plan of the enemy, the terrible plans of the devil assigned against my destiny, from today, I command them to be removed from my wife, from my life, from my destiny, from my way.
Every plan of the enemy, the terrible plans of the devil, assigned against my destiny, from today, I command them to be removed from my life, from my destiny, from my ways.
Every window that the devil has been using to scatter my plans, I command them now to be closed in the mighty name of Jesus.
Every widow that the devil has been using to scatter my plan, in the mighty name of Jesus Christ.
Every demonic door that the devil opened in the month of April against my life, against my family, I close every door in the mighty name of Jesus.
Every demonic door that the door opened in the month of April against my life, against my family, I cross every door in the mighty name of Jesus.
I scatter by power every covenant that has been standing against my life, that has been standing against my destiny, that has been standing against my family.
I scatter by power every covenant that has been standing against my life, that has been standing against my destiny, that has been standing against my family.
Every demonic word released against my life, I command it to be scattered in the mighty name of Jesus.
Every demonic word released against my life, I command to be scattered in the mighty name of Jesus.
Let the spirit of knowledge and understanding come upon my life from this day to make good judgment in every case that is brought before me.
Let the spirit of knowledge and understanding come upon my life from this day to make good judgment in every case that is going before me.
Let the work of God start from this day to take me to my destiny place.
Let the word of God start from this day to take me to my destiny place.
The doors that God has opened, let them be opened from today in my life.
The door that God has opened, let them be opened from to build in my life.
In the name of Jesus, I will not be a victim of false accusations.
In the name of Jesus, I will not be a victim of false accusation.
I will not be a victim of evil friends.
I will not be a victim of evil friends.
I will not be a victim of witches, diviners, and false prophets.
I will not be a victim of witches, diviners, and false prophets.
I will not be a victim of any disaster, any accident in this year, in every moment of this month, in the mighty name of Jesus Christ.
I will not be a victim of any disaster, any accident in this year, in every moment of this month. In the mighty name of Jesus Christ, any kind of accusation that the devil is planning to stand my fight, to attack my progress, I command it to be destroyed.
Any kind of accusation that the devil is planning to attack my life, to attack my progress, I command it to be destroyed in the mighty name of Jesus.
In the mighty name of Jesus.
Any window of anti-progress that the devil, the window of anti-progress that the devil has planned against my life, against my ear, I command any window in the mighty name of Jesus.
Any widow, the devil and Progress that the devil has thrown against my life, against my ear, I command you, enemy, in the mighty name of Jesus Christ, every spirit of foolishness that the devil has been using to manipulate my family members, from today, that demonic spirit
Every spirit of foolishness that the devil has been using to manipulate my family members, from today, that demonic spirit will not frustrate my life.
will now frustrate my life.
The spirit of ignorance will not frustrate my life.
The spirit of ignorance will not frustrate my life.
From today, let the power of God and the wisdom of God come upon me and take me to where I am supposed to be, to where I am supposed to be from today until the end of this year.
From today, let the power of God and the wisdom of God come upon me and take me where I'm supposed to be. To where I'm supposed to be. From today until the end of this year.
Every door of progress that was opened in my life this year, I will enter in the name of Jesus.
Every door of progress that was opened in my life this year, I will enter in the name of Jesus.
And every door of anti-progress that has been put ahead of my life,
And every rock of anti-progress that
that has been put in front of me,
has been put in front of me, I destroy them.
I destroy them. I paralyze them.
I paralyze them.
Every gate man that has been standing against my gate of destiny, every strong man that has been blocking my way, die by fire, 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 in the name of Jesus.
Every gate man that has been standing against my gate, every strong that has been die by fire, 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 die by fire. In the name of Jesus.
Every wilderness spirit, from today, I command you to die.
Every wilderness spirit, from today, I command you to die.
Every wilderness spirit, from today, I command you to die.
Every wilderness spirit, from today, I command you to die.
Fall and die.
Fall and die.
Fall and die.
Fall and die.
In the mighty name of Jesus.
Mighty name of Jesus.
Every spirit from the dead world against my destiny, against my life, I command it to go back to where it came from.
Every spirit from the dead ones against my destiny, against my life, I command it to go back to where it came from.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Amen and amen.
Amen.
Kwa nini watu wanakunywa pombe? Unakuta mtu anakunywa pombe kutoka January to December
Yes.
na hawezi kuacha.
Mm.
Ni level of understanding.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Understanding yake inamuonyesha pombe ndio kitu cha maana katika ulimwengu huu. Alafu inafika wakati mwingine ambayo anaona ndio maisha yake ameipoteza, lakini anashikwa na roho ingine inaitwa the spirit of desperation.
Yes. Yes.
Anakuwa desperate, na badala ya kuacha pombe anakuwa sasa anahitaji pombe even more than before.
Mm. Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So we should always fight the spirit of desperation.
Amen.
Hii roho ambayo inakuacha with no choice, kwa sababu ndio inasema ni nini unafaa kufanya na ni nini haufai kufanya.
Yes.
Hii roho ya desperation ni lazima tuikatae.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na hii roho inapiganwa nayo na roho ya understanding where you are going. You understand your destiny ambayo Mungu anasema
Yes.
ameachilia juu ya maisha yako.
Amen.
Kuna kitabu cha Jeremia 29:11 ambayo inasema Mungu anapanga mwisho wako uwe mzuri.
Yes. Maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mawazo ya Mungu ni mipango ya Mungu.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu iko katika ulimwengu wa roho ndio inaitwa mawazo.
Amen.
Lakini hii ni mipango ya Mungu katika maisha yako.
Yes. Amen.
Kwa hivyo unaweza kuwa unapitia chini sana, lakini mawazo ya Mungu sio ukae hapo chini, ni uwe na mwisho mzuri.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Alafu inamalizia kusema nini?
Ni mawazo ya amani wala si ya mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Aha. Yes. We are going to finish well.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine mwanzo wa hiyo ndoa haukuwa mzuri, lakini mwisho wa hiyo ndoa utakuwa mzuri.
Yes. Amen.
Pengine mwanzo wa hiyo biashara haukuwa mzuri, lakini kwa sababu kuna Mungu ambaye tutaweka imani yetu katika kila jambo ambalo tunafanya, mwisho wa hiyo biashara utakuwa mzuri.
Yes. Yes. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pengine hata shetani anaweza kukutoa hapa akupeleke Qatar, akipanga kukuangamiza, Lakini kama utaenda huko na Mungu, mwisho wako huko utakuwa mzuri, kwa sababu Mungu atakutoa kwa mikono ya watu wabaya akuweke kwa mikono ya watu wazuri.
Yes. Amen. Yes. Amen.
Mipango ya shetani katika maisha ya Joseph ilikuwa ya kumwangamiza.
Yes.
Na ndio unaona every time he is promoted, naye mke wa Potiphar anaanza kuwa na hisia zake.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale watu ambao walikuwa ndugu zake, badala ya wasikie ndoto zake na wajue sasa kuna mtu mwenye atakuwa anatutabiria katika hii familia, walimpangia mabaya.
Yes.
Kwa hivyo shetani anaweza kuwa amekupangia mambo mabaya, lakini mwisho wako utakuwa mwisho ambao uko na Mungu.
Yes. Amen.
Joseph aliwekwa jela, lakini mwisho wake kile kitu ambacho alikuwa amepoteza hiyo miaka yote alikipata na siku moja, kwa sababu siku moja alisimama kuwa mfalme katika nchi ya Misri.
Yes. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo kuna shida ambazo tunaweza kupitia, na hizo shida tukipitia tukiwa na Bwana, mwisho wa hizo shida utakuwa mafanikio makubwa, utakuwa baraka kubwa.
Amen. Yes. Mm. Amen.
The only problem ni kuwa Wakristo tunaacha Mungu wakati ambapo mambo yamekuwa mabaya sana.
Yes.
Na ninakwambia kama wewe uko katika ulimwengu huu wa mwili na nyama, kuna siku mambo yako itakuwa mabaya, na huo hautakuwa mwisho wako.
Yes. Amen.
Kwa sababu hiyo mifupa ukiitabiria bado kuna uhai katika hiyo mifupa, kwa sababu kuna nguvu za Mungu ambazo huwa zinanena hata wakati ambapo mifupa imekuwa mikavu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu ambao Mungu alipigania katika Biblia, na wale watu tukisoma nao, kuna mtu kama Jephthah katika kitabu cha Judges 11 alifukuzwa na ndugu zake, akaambiwa you are not a part of our family.
Yes. Yes. Yes.
Lakini alipoenda alibarikiwa, kwa sababu alienda na Mungu wake, akarudi akiwa jeshi kubwa.
Mm. Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na pia wewe utakuwa jeshi kubwa pahali ambapo utaenda.
Amen. Amen.
Kuna watu ambao walidhani wewe sasa pahali ambapo umeenda kufa.
Yes.
Lakini marejeo yako, kwa sababu utakuwa na Mungu, kuna mambo makubwa ambayo Mungu atafanya, na wakati ambapo utarejea, utarejea na nguvu ambazo hajawahi kuona.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen. So sisi hatukubali sauti za mapepo, sauti za wachawi, imani za wachawi ambazo walisema tutaisha.
Yes. Yes.
Ndio walisema tutaisha, lakini sisi tunajua Mungu anasema tutaishi.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.